Mnakuja na nani?
Sasa mimi niko nimewekwa katika kitengo ambacho kinaitwa Lugha Gongana.
Eh. Aha. Hapo tueleze kama sisi unafanya nini hapo kwa Lugha Gongana?
Sasa ni kipindi husika.
Aha.
Kipindi husika kinaitwa Bahari ya Elimu, ambaye ni nahodha wa kipindi kile anaitwa Hassan Mwana wa Ali.
Aha. Aha. Ule tu ulitaka kumuiga pale kwa michezo.
Mnamjua? Ndiye anaendesha Bahari ya Elimu.
Ehe.
Sasa pale Bahari ya Elimu nini mnajua Kiswahili na mambo kama hayo, tunapata kujua misingi ya Kiswahili, mishipa na kila kitu kuhusiana na Kiswahili.
Mhm. Mm. Eh. Aha. Eh. Kiswahili. Mhm.
Sasa ni pale Wala bin Wala yuko pale, niko host Mwalimu Sakwa.
Eh. Aha. Aha. Wala bin Wala mwenye tu ulimuiga ukasoma vitabu zake. Sasa ni kama unafanya kazi na yeye.
Darasa la sita. Sasa tunafa sako kwa bako.
Eh, anaketi hapo. Ah, furaha iliyoje. Ehe.
Yani hata tumekusha kuwa wandani watoka nitoke.
Ehe.
Tunafanya utani japo kuwa na ule uzee wake na huu uchanga wangu.
Eh. Aha.
Tunafanya utani bwana.
Eh.
Tunasalimiana, salamu alaikum, tunakula pamoja, nini, tunaswali pamoja, ndo hali.
Aha. Eh. Aha. Eh.
Sasa pale Radio 47 Lugha Gongana, nikiwa muhula wa pili nikaingia Radio 47 na wakapitisha Lugha Gongana na wakiweka katika kitengo cha Lugha Gongana.
Aha. Hivyo tu. Eh. Hongera. Sasa umetuambia, hebu tuambie ingine.
Mm.
Juu mimi nimeenda kutafuta kitabu nikakosa.
Mm. Ehe.
Eh, kuoboka nakumbuka.
Eh. Mhm.
Oh.
Na si Kikuyu tu, kuna Kimeru inaingiliana Kiswahili.
Ehe. Bado inaingiliana. Oh, lugha zote za Mabantu.
Kuna hata Sheng inaingiliana Kiswahili.
Eh. Eh, Sheng hadi ni lugha iliyo.
Eh.
Ah, lakini Waswahili mwachukia Sheng, mnasemanga tu oh, mboka.
Manake kwa Sheng unaweza sema mboka.
Mboka. Eh, kwa Kiswahili ni mboka.
Mboka si ni kazi, lakini mboka kwa Kiswahili kuna maana nyingine.
Oh.
Najaribu tu kukuletea taswira na kukuchorea ile taswira Kiswahili kinaingiliana na lugha zote hapa nchini Kenya.
Oh. Zingine.
Hata Kirwanda, juzi nimefanya lugha gongana na Mrwanda na ili.
Oh. Eh.